Halali nimekuoa, mekuweka nafusini, na mbali nawe nikiwa hujipata majuzini. Halali.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fin nar. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wapendwa watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa asadallahu awqatakum bikulli khair. Karibuni tena katika kipindi chetu cha Utamu wa Ndoa. Ndoa ni tamu, hili linaeleweka. Ni waongo wanaosema ndoa ni utumwa, ndoa ni kama utumwa. Waongo, hawajafuata njia zake. Lau kama wamefuata njia zake wangeyaona yaliyomo miongoni mwa raha, miongoni mwa utamu. Kila kitu kina namna yake. Wewe unaingia kwenye ndoa huna elimu nayo, unaingia kwenye ndoa hujasoma chochote. Unachojua wewe ni kumchukua mke tu ukaingia naye ndani na kuleta matumizi na nini. Utaionaje ndoa tamu? Na kuna wengine pia wako hivi, lakini nao wanasema iko tamu. Je, ukifuata mambo yake hasa itakuwa safi, kila kitu kitakuwa tamam kabisa. Sasa hebu leo turudie sehemu yetu ile ambayo tuliongelea katika kipindi kilichopita kuhusiana na mama mkwe. Ilikuwa tunampa nasaha mama mkwe kama vile binadamu, yeye naye anateleza, anakosea kwa sababu ni binadamu. Alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Mama anakosea, baba anakosea, viumbe wote wanakosea. Kullu bani adam khata wa khairul khata'in at-tawwabun. Sasa tulitoa nasaha kidogo, labda nizirudie tuunganishe na hizi za leo. Ayatuha al-ummu al-hania, ewe mama, mama mkwe wangu, mama mkwe wetu. Nikizungumza hivi nazungumza kwa niaba ya wenzangu wanaume pia, kumpa nasaha mama mkwe wetu, lakini kwa adabu na heshima, maana najua wapo wakwe zangu ambao wananifuatilia. Nitakapoteleza mnisamehe, nyinyi ni wakwe bwana. Nishazungumza na mwanangu na wadogo zangu na dada zangu na mama zangu, lakini sasa wewe mkwe, lazima heshima iwe ya juu, niseme kwa adabu, yani kama ninaipita kwenye miba, kwa hiyo naangalia pa kuweka mguu. Naam, akmili risalataki fil hayati tijaha ibnik au tujaha ibnik, kamilisha ujumbe wako. Yani ni kwamba ng'ombe mzima umemla, bado mkia yatakiwa na mkia nao umalize. Uyafanye mambo yawe mazuri. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mtu akifanya kitu akifanye vizuri. An yutqinahu, akifanye vizuri. Mungu anapenda mambo mazuri, hapendi mambo ya ovyo ovyo. Inna Allaha jamil yuhibbu aljamal, Mungu ni mzuri, apenda mambo mazuri, hapendi mambo ya ovyo ovyo. Ndio maana siku ya kiyama kuna swala za watu zitakuja rudishwa, watatupiwa swala zao, yani kama vile matambara mabovu. Sote tunaelewa kwamba kitu cha kwanza ambacho atakwenda ulizwa nacho mja siku ya kiyama nini? Ni swala. Awalu ma yuhasabu alayhi alabdu yawma alqiyama salatu, fa in salahat au fa in saluhat saluha sairu amali wa in fasadat fasada sairu amali.
Kitu cha kwanza atakachokwenda kuulizwa nacho mja siku ya Kiyama ni swala. Swala ikiwa safi, basi mambo yote yatakuwa safi. Swala ikiwa mbovu, mambo yote yatakuwa mabovu. Sasa as-sala tanqasimu ila qismaini, inagawanyika kwenye sehemu mbili. Ili nimeleta kwa faida zaidi. Swala inagawanyika sehemu mbili, kuna salatu makbula wa salatu marfudha. Kuna swala ambayo imekubaliwa na swala ambayo haikukubaliwa. Kwa muhtasari, swala ambayo imekubaliwa ni ile ambayo mtu akiswali tuhadhibu nafsa wa tutahiru nafsa wa tunaqi qalba wa akhlaqa wa tuhadhibu akhlaqa, yani ile ambayo inafanya tabia za mtu zinakuwa ni nzuri, yani anafanya mambo ambayo tatamasha yanaendana pamoja na nini, na ile swala. Kwa hiyo swala hii inakuwa ni makbula. Na swala ambayo inakuwa ni marfudha ni ile ambayo mtu anaswali lakini tatanafa au tataaradh, yani akhlaki zake na mtu anayeswali. Kwa hiyo swala hii inakuwa ni marfudha. Na Mwenyezi Mungu Jalla waala anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala ya kikweli kweli ile inamkataza mtu kufanya mambo mabaya. Kwa hiyo swala ndio kitu ambacho mtu anakitegemea zaidi kufanyaje, kitakachomsaidia siku ya Kiyama. Kwa hiyo mtu anatakiwa akikifanya kitu akifanye kiwe kizuri, maana Mungu apenda vitu vizuri. Mwenyezi Mungu hata ile swala ikiwa mbaya siku ya Kiyama ni kwamba yulafu au tulafu kama yulafu lkhaliqu, itakunjwa kunjwa kama linavyokunjwa tambara bovu, alafu inatupiliwa mbali, kunatupiwa swala yako. Mungu hataki vitu vibaya. Inna Allaha jamil yuhibbu aljamal. Na hii ni maelekezo kwetu sisi kwamba vitu vizuri vizuri ndio vinavyotakiwa. Kwa hiyo ukifanya kitu kifanye kiwe kizuri, usifanye kiwe kibaya. Kwa hiyo wewe mama mkwe, mtoto umemlea, umemzaa wewe mwenyewe, umechukua miezi 9 mimba, ujauzito, mama mkwe, ukapata shida mpaka ukaja ukajifungua salama salmini, umemlea mtoto, amependeza, amependwa na huyo mkwaza mwanao. Kwa hiyo kuna kitu atakiwa ukikamilishe, yani akmili risalataki fil hayati tujaha ibnik, kamilisha sasa huu ujumbe wako, hii safari ya mwanao ikamilishe, kwani wewe umepata tabu sana huko nyuma, ili umjalie mwanao awe ni mtu wa kikweli kweli. Kwa hiyo kamilisha kujitolea kwako, na waamili zaujatahu bilhusna. Katika kukamilisha kwako ni kule kwamba ukae na nani? Ukae na mama nani, mkwaza mwanao, ukae naye vizuri, ukae naye vizuri, alafu vile vile waatabiriha, uyakini, uzingatie kabisa kwamba huyu ibnatan laki, ni mwanao. Alafu vile vile elewa kwamba Mungu amemleta huyu mwana kwako wewe, lakini bila kutumia njia ya kujifungua wala kufanyaje. Ni kwamba sivyo kama alivyokuja mwanao yule ambaye ndio umepata shida na, lakini hii ni Mungu amemleta kwa njia hiyo. Kwa hiyo biduni taabil hamli, bila tabu ya nani, ya kujifungua wala kuzaa wala malezi. Kwa hiyo kinachotakiwa, kaa naye vizuri, muelimishe, ni mwanao, usimtupe. Mwanao ni mwanao tu. Mtoto labda akiitia najisi kiganja utakikata? Ukikati. Kwa hiyo inatakiwa mama mkwe wewe, ni mangapi, ni tuseme ni furaha gani, furaha ngapi, raha ulizozipata siku ambayo ndio huyu mwanao enda kumuoa huyu mwanao wa kike ambaye ni mkwaza mwanao. Ulikuwa na raha, ulikuwa na furaha, na alikutaka ushauri, ukakubali kwamba huyo ndio mke, sitaki ukaoe mke mwingine, mke ni huyo huyo. Na kweli mwanao akaenda akamchukua. Sasa leo itakuwaje ukae naye vibaya? Kaa naye vizuri, kaa naye vizuri, alafu vile vile umfanyie mambo mazuri, atakapokosea umwambie. Lakini sasa wewe raha zote hizo, shughuli ulizofanya, ime kitu gani, kulikoni mpaka sasa unakuja tena wewe unaanza kubadilika? Kumezuka nini? Elewa kwamba wewe ulikuja huyu ndo ukamkumbatia, ukasema mwanangu karibu nyumbani, na machozi ya kutoka kwa raha. Maana mtu huwa machozi pia yakamtoka kwa sababu ya raha, kama alivyokuwa Abu Bakar radhiallahu anhu alivyoambiwa amechaguliwa yeye atoke na Mtume sallallahu alaihi wasallam, alilia. Sio kulia huzuni, Alilia furaha. Kwa hiyo wewe siku ile kile unachokitaka wewe akipate mwanao kakipata, ukafurahi, ukamkumbatia. Sasa kuna mambo gani tena ambayo yametokea? Kamilisha furaha hii, ikamilishe. Ng'ombe huyu umembakisha mkia, umalize na huo mkia. Kwa hiyo ukifanya jambo lifanye lile jambo kwa vizuri, sio ulifanye nusu nusu. Alafu vile vile mama mkwe, wewe unayenisikiliza sasa hivi, ambaye unafuatilia kipindi hiki, mimi nakwambia kwa heshima zote, kwa sababu wewe ni mtu mzima, kwamba utruki zawjata ibnika tatamattau au tastamtiu bishababiha, mwache mwanao wa kike, mwache astarehe, ale raha zake, ale raha na nani? Na mwanao, Kwa sababu naye ataka apate raha na ni haki yake. Usiingilie sana kwa mambo ya vurugu. Wewe yatakiwa uwe ni kama chumvi katika mboga, uwe ni kama chumvi katika mkate, yani kwamba ukoleze maisha yao yawe mazuri zaidi, sio mtu kama ameweka shubiri ndani ya chakula au katika maji au nini. Hapana, usiwe hivyo. Kwa hiyo mwache mwanao astarehe na ujana wake pamoja na mumewe. Usiharibu siku zake za raha, usiziharibu huyu mwana, usiziharibu siku zake za raha, usije ukaziharibu siku zake za raha. Wewe zidi kuzitengeneza ziwe ni nzuri. Alafu kuwa mama wa kikweli kweli, usiwe mama wa kiuongo uongo. Kuwa mama hakikiyatan laha, uwe ni mama wa kikweli kweli. Watatasamahina maha inda khatiha, Umsamehe huyu binti mkwaza mwanao anapokosea. Sio ndo umechukua kazi yako kuyahesabu, juzi alifanya hivi, juzi alifanya hivi, sijui hii ndogo alifanya hivi. Hapana, hapana, huyu ni mwanao, huyu ni mwanao. Msamehe makosa yake, msamehe makosa yake. Alafu vile vile jua kwamba huyu mazalat saghiratan fi sinni wal khibra, mazalat saghiratan fi sinni wal khibra, bado ni mdogo katika rika, hata elimu hajui, ndo anaingia sasa kwenye nini? Kwenye ndoa, ni mgeni huyu. Waarabu wanasema algharibu ama walau kana basira, algharibu ama walau kana basira, mgeni ni kipofu japokuwa aona. Kuna vitu za kuona hiki akiona, lakini kumbe hakioni, aweza akaingia kwenye shimo. Na pale nyumbani pia hivyo hivyo, ni mgeni katika haya mambo, wewe ndio umkaribishe na kumwekea mazingira mazuri. Leo sasa wewe ndio unayemgeuka, ende wapi mtoto wa watu? Akimbilie wapi? Akilia anatakiwa akimbilie huko, akipigwa ugani akimbilia nyumbani, akipigwa nje huko akimbilia kwao. Sasa wewe wataka aende wapi? Na wewe ndio mama, wewe ndio kila kitu. Kwa hiyo mkaribishe vizuri, umpokee anapokosea, umwambie, kwa sababu bado ni mdogo, hajui kitu. Watajriba fi taamuli maa nas, pia ile kukaa pamoja na watu pia inakuwa ni matatizo. Msaidie mwanao ili apate raha yeye na mwanao wa kiume na wewe mwenyewe. Tupate mapumziko mafupi inshallah, baada ya hapo tutaendelea na muhadhara wetu huu.
Halali nimekuoa, mekuweka nafusini,